Ya Mungu, ndugu zangu katika ubatizo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, tumwimbie Bwana. Naamini kwamba nafahamika. Kila kwaya iliyokuwa inakuja hapa mbele ilikuwa inataja jina langu. Labda kwa muonekano hivi ndivyo nilivyo. Nimefurahi sana kwa sababu ni miaka 10 sasa tangu nimefika Arusha. Mara ya mwisho kabisa nilikuwa natokea Moshi nikapita hapa. Lakini pia nafurahi kwamba kwa ukaribu nimekutana na Baba Askofu Mkuu Isaac Amani. Mara ya mwisho ni Kibosho Seminari. Ni Kibosho Seminari. Kumbe kwangu ni furaha nimeweza kumuona tena Baba Askofu, lakini pia na kuweza kuwaona waamini wa Jimbo Kuu la Arusha. Lakini basi kwa sababu ya umaana wa siku ya leo, basi kuziona kwaya ndani ya Jimbo Kuu la Arusha. Hongereni sana kwa jitihada zenu ambazo mnazifanya katika kuhakikisha kwamba utume wa uimbaji unazidi kutukuka kila siku. Mnafanya vizuri sana, hongereni na muendelee hivyo. Tumeshuhudia vipaji mbalimbali mazuri yametajwa, nami nimeyaona pia yako mengi, tuyaendeleze, tuyaendeleze. Na zile changamoto ambazo huwa daima hazikosekani zinakuwepo, ili tuweze kila siku kuzidi kukua, tuzifanyie kazi ili tuendelee kukua na kufanya vizuri katika utume huu wa uimbaji. Mwanzoni baba alisema kwamba wimbo wa mashindano ulikuwa mgumu, na kweli mimi nilivyoambiwa kwamba nitengeneze wimbo wa mashindano, nikasema sasa kile ambacho kinawakutanisha hawa watu ili waweze kukua ni lazima kiwe kigumu. Lazima tukutane na vitu vigumu katika maisha ili vitufanye tuzidi kukua kila siku. Kumbe ndio maana nikaandika hivyo. Na kwa bahati mbaya nilikuwa katika kipindi cha mitihani. Kumbe katika mitihani huko nilipokuwa nikigonga huko na mimi huko kwenye karatasi na kaza kweli kweli. Lakini lengo ni kufanya kwamba tuweze kupata changamoto ambazo zitatufanya tuzidi kuendelea kukua. Asanteni sana kwa kufanyia kazi hizo changamoto, kwani wimbo mmeweza kuimba vizuri, mmeuimba vizuri na nimefarijika. Nilitamani labda ingekuwa ni kuna studio hapa karibu, labda tungetoka hapa tukaenda studio tukarekodi hicho kipande kama kumbukumbu ya tamasha la mwaka huu. Kama itawezekana basi tutashukuru Mwenyezi Mungu. Nisipoteze muda, naomba niwasomee kilicho katika bahasha hii.
Asante, tumpongeze kwa makofi na vigelegele. Hapa ndo wanasema ule muda ule. Pressure inapanda, pressure inafanya nini? BP, sheli, petroli zote ziko juu.
Yafuatayo ni matokeo ya tamasha la uimbaji katika jimbo la Arusha. Mtuwie radhi, tutatamka parokia kidogo, tulikuwa tuna changamoto katika uandishi wa majina ya kwaya, na kama tutakuwa tumerekodi vibaya jina la kwaya, tunaomba mtuwie radhi. Nafasi ya nane ni kwaya toka katika parokia ya Chekereni. Makofi kwao. Wao wamepata asilimia 62. Nafasi ya saba ni kwaya kutoka parokia ya Ngaramtoni, na wao wamepata asilimia 67. Nafasi ya sita ni kwaya kutoka katika parokia ya Maji ya Chai, wao wamepata asilimia 68. Nafasi ya tano ni kwaya kutoka katika parokia ya Kisongo, wao wamepata asilimia 3. Nafasi ya nne ni kwaya toka katika parokia ya Vicente wa Pallotti Eso. Wao wana asilimia 74. Sasa tatu bora, tatu bora. Nafasi ya tatu ni kwaya toka parokia ya Roho Mtakatifu Ngarenaro. Nafasi ya pili, nafasi ya pili nasoma, nafasi ya pili ni kwaya kutoka parokia ya Watakatifu Petro na Paulo Kijenge. Na nafasi ya kwanza, sote ni washindi ndio, lakini basi wale washindi kwa nafasi ya juu zaidi ni kwaya kutoka kathedrali yetu
Asante, asante, asanteni sana. Naomba turejee kwenye nafasi zetu, turejee kwenye nafasi zetu tafadhali. Asanteni sana.
Hiyo waliokuwa au walioshika nafasi ya pili walipata asilimia 79, 79. Lakini hawa ambao wamechukua nafasi ya kwanza wao wamepata asilimia 82. Tunawashukuru sana wote ambao wameweza kushiriki. Tunashukuru sana kwa ushiriki wenu, umekuwa ni ushiriki ambao kwa kweli unatia moyo, na kama nilivyosema, tuendeleze na tupige hatua zaidi kila siku ili tuzidi kufanya vema. Ambayo imeshika nafasi ya tatu wao wamepata asilimia 76, 76, 76. Lakini pia niwashukuru wale watoto wa nyumbani, tukiwa tuna maana wa mkoa wa Arusha, ili kwaya kutoka Simanjiro wamefanya vizuri kweli, sauti zao natural kabisa, yani wanaimba mpaka unasikia kweli hawa watu wamepewa talanta. Kwa kweli tunaomba kama inawezekana hata kwenye mashindano yajayo wapewe basi nafasi na wao tuweze kuwasikia katika viwango hivi ambavyo kwa kweli wamejionyesha leo hii. Asanteni sana. Yaani natamani ningefika huko ambako mnafanyia mazoezi nini nikaona ingekuwa vizuri sana, lakini basi tu kwa sababu ya muda na mambo mengine, basi yote tunaona ni mema, na nizidi kuwatakia nyote yaliyo mema. Wote tuendelee kufanya vema katika majukumu yetu, katika utume wetu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, tutumike na tumenyeke kweli, ili mwishoni basi tuweze kutunukiwa hiyo tuzo ambayo haiharibiki milele. Asanteni sana na Mungu azidi kutubariki sote.
Asante, makofi mengi na vigelegele kwake mwalimu. Ndio, asante. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.